Kama kawa kama daus kama kawaida zee bwana, niite DJ Mack kutoka pale pale Kariakoo and mitaa Likoma na Agre. Tunaendelea kutiririka na vocals za Kivampire kama kawa kama daus. Bwana, kitu iwani hapa hii wanaita Adventure Force, wanaita Adventure Force 5. Kitu naipata pale ndani ya pande za Kariakoo na pia kule ndani ya pande za Mbeya, pande zile za Kabwe tuko na James Ma DVD yuko Kabwe pale karibu na benki ya NMB, njia ya kuelekea Soweto. Fika kwake upate ma DVD ya ukweli, upate ma collection ya nguvu. Lakini Zanzibar niko na Malik Migombani ya Zanzibar, na wakilisha vyema sana chama la wana, anauza vipodozi na anamisha fedha kupitia mitandao yote ya simu. Mr. Mbuba ndani ya kijiji Sheli na anaendelea kuwakilisha vyema sana sana chama la wana la DJ Back Mashine. Pale yeye anauza MTCD na vifuko vyake kwa jumla na reja reja. Hebu wateja mfika hapo kwa Mr. Mbuba. Mr. P ama unaweza kumuita Mr. Ali Puju, yeye anapatikana ndani ya pande zile za meli 10 njia kuelekea Bumbwini. Pale anapatikana na anauza mchele wa jumla na reja reja, mchele kutoka Mbeya, na pia anauza kazi za ma DJ wote ndani ya Tanzania, lakini wakiwa wanaongozwa na baba la baba DJ Mark Juma Shire. Bwana, kitu hewani hapa Adventure Force. Bwana, kitu kinakuja kama hivi toka ndani idara ya Acheche pande za kujidai ni Kariakoo mitaa Likoma na Agre. Yasa, bwana, tunakuja hivi. Bwana, filamu inaanza. Huyu mwana yuko pembezoni mwa bahari na kuna vitu alikuwa anataka kufanya. Bwana, wiki mbili, wiki mbili. Ni zaidi ya wiki mbili tumeweza kuliandaa hili. Sasa unataka kuharibu aisee. Jamaa anasema sasa andaeni hiyo mizigo ili tuanze kutoa hivyo vitu. Lakini kuna daktari mwingine anakuja kusema wiki mbili umepoteza kuliandaa hili jambo. Anaona kama vile anaharibu huyu bwana mdogo. Lakini anaambiwa na huyu bwana mdogo, wewe tulia mzee. Nolan, andaa hivyo vitu tunapaswa kuvitoa ndani ya sekunde hii. Bwana, ni majitu gani tena? Nolan, kumbuka kwamba umefikia level 6. Hiyo level 6 ni hatari. Haya, mjiandae, vitu vinatoka hivyo. Anapandisha level 6 lakini akazidisha zaidi. Level ikawa 12. Ni kama viumbe wa ajabu wametoka, lakini wa mfano wa drones. Viko vingapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na vikaanza kuleta miujiza, vikaanza kuwaka kataa. Bwana, huyu alikuwa ni moja kati ya mafundi mitambo wa kampuni moja, sijajua ni kampuni gani, na wameviachia hivyo vitu, japokuwa imefika level 6 na ameambiwa kwamba ni hatari asiachie, lakini ikaachia. Kampuni ya Voodoo wanashirikiana na Acheche Production ndani ya Tanzania. Na bwana, mimi naitwa DJ Mark, naitwa Juma Shine toka ndani ya idara ya Acheche Production, kama cows, kama dawa. Bwana, napatikana kwa namba zile zile za simu 0656 0353 53, kitu anakita Adventure 5 ama Adventure Force 5. Ilikuwa ni asubuhi na mapema. Hawa vijana walikuwa wanacheza game hapa. Ni game kutoka Japan. Game hili limeandikwa kupitia vitabu vya comics. Vitabu vya comics ni vitabu vya michoro, lakini ni vitabu vya hadithi kwa kutumia michoro. Mama ameamka asubuhi, anachezea simu, lakini anawaambia vijana wake muda wa kwenda shule tayari umekaribia. Wanafanya nini tena?
This is for shield.
Lakini watoto wako busy na game hapo. Hivi nyie mnafikiri mnaweza mkaniwa? Nyie hamwezi kuniwa nyinyi.
Come on, take down the force shield now.
Jaribu kuzuia hapo sasa. Utakufa ujue. Oh, shauri yako.
Get it.
Anakuja kunishika. Mpige. Game limeisha. Oh. Anawacheka. Kawazidi nguvu.
To school.
Inatosha shule tena. Mama anasema inatosha, shule imewadia. Alimwambia lakini umefahamu vizuri sana Jack.
Sasa nifanya vipi na kati nimefulia hapa nimeshindwa. Waliandaa kila kitu chao kwa ajili ya kuelekea shule sasa. Wanachukua vyakula kwa ajili ya kuelekea shule. Mama anawabusu. Ah, mama mimi nishakuwa mkubwa bwana, unanibusu nini tena? Hey, kumbuka kile ambacho tumezungumza.
What we talked about.
Mwangalie mdogo wako eh?
You are the man of the house now.
Lakini kumbuka wewe ni baba wa nyumba sasa.
Mama.
Hamna tatizo mama. Hapa nyumbani hakuna tena baba. Baba ni huyu mtoto mkubwa. Kwa hiyo anamwambia akumbuke yeye ni baba wa hapa. Haraka sana gari ya shule ilikuwa inawasubiri hapa kwa muda ule, na anapata kuingia ndani. Hehe.
Can I sit with you today?
Alisema vipi? Itabidi nikae na wewe leo. Hawa jamaa ni wakorofi hawa.
Avoid them?
Ah, pambana nao sasa. Kuna siti moja imeandaliwa ya mbele hapo, afu wajomba wamekaa nyuma wakorofi. Hata wachezea mwanzo mwisho. Cheki. Cheki wanavyowafanyia. Jamani samahani, samahani, nawahi shule jamani, nawahi basi. Ai, kazuia mkono.
Toro!
Mr. Dotoro, fungua mlango.
You crazy?
Wewe mwendazimu eh?
Toro.
Ah, anasema sorry bwana.
Somebody took my phone from my
Kuna mtu kachukua simu yangu katika begi. Ni wewe hapo umechukua simu yangu.
Get over.
Nipatie simu yangu, nipatie simu yangu.
What you talking?
Mbabe huyu kishenzi.
Find you.
Nitakutonga ujue, nipatie simu yangu. Kaa chini. Kaambiwa akae chini. Mkorofi, yani umzingui yani huyo. Ah, ni Mchina, anapiga.
So?
Ni katika nchi ya Marekani, nchi ambayo watu wengi wanaishi hapo. Ah, kuna kila aina ya kabila. Dogo akiwa anaendelea na masomo, ghafla benevu sakajiona yupo katika ulingo wa mapambano. Mara namuona brother, mtoke huyu jamaa atatuzidi akili. Yaani akili za demo anakuja kuzihamishia shule. Mama mama. Walianza kumimina na mashine za ukweli.
Would you care to repeat yourself?
Mr. Zapata, hebu tuambie ama turudie tena swali. Baki tunakuuliza wewe, utujibu kwa nini?
Help us with the remainder.
Hebu tusaidie kupata jibu hapa.
It's not the answer.
Sio jibu.
Be up here.
Walau kidogo hata utuambie ni kitu gani kinachoendelea, sio kusema ndo nini. Akajikuta ameshindwa leo kufanya chochote shuleni, kutwa ilikuwa ni game. Game imemwingia katika damu sana. Na anaendelea kuchora kitabu chake hiki.
Yo, check this out.
What, the new kid?
Ah, mwangalie huyu bwana mdogo. Unajua udogo huyu ni mpya hapa, ngoja tumzingue kidogo. Kuna kijana mmoja kutoka Lebanon ana asili ya Uarabuni.
No, we can't.
Wanataka kumzingua.
No,
Ah.
No, sir.
Ngoja tumzingue kwanza huyu dogo. Sasa kashona wazinguaji hawa, ngoja kwanza nijifiche kwanza. Kajifiche.
Hey man.
Hey man.
I don't know where you came from, but you
Eh bana, wewe gaidi ama vipi? Wewe umetokea wapi? Umetoka Iraq, umetoka hapo? Wewe ni gaidi eh?
ليس لدي وقت.
Anasema sina mchezo na watoto, naombeni mniache. Yaani hana muda na kucheza na watoto.
It's America.
Sikiza wewe unaongea kigaidi. Hapa ni Marekani, zungumza Kimarekani wewe. Oho, anataka kuchukua simu yake, wamemzuia mkono. Simu wameshaivunja.
Oh.
Kawachapa. Bwana, dogo yuko vizuri. Ile mwenzake akafurahi kweli kweli.
You better finish your homework too before Mom gets home.
Come on, let's try to beat this over one more time.
I already told you this morning that was a one-time thing. I don't want to play this dumb game with you anymore.
Ah, ngoja nikutumie namba basi.
You used to love the Chronicles.
Yeah, now I'm retired. Get over it.
Yeah, but you're still the best sharpshooter.
Amerudi nyumbani na dogo bado amekamata game, anaendelea kucheza. Na alimuona brother amekaa pembeni anataka kucheza, ilibidi amuite. Ya bana brother, njoo basi tuchangiane hapa tumchape huyu jamaa. Wakati anaendelea kucheza, mama anarudi kazini.
Can you please tell him to call me back then?
Sawa, haina shida, nitazungumza nao. Nimeshafika nyumbani hapa.
You.
Ah, sawa, hamna tatizo. Samahani sana.
Mom, I'm sorry. We were
I got an call from school.
Mama, samahani. Nimepata simu kutoka shule.
You were just
Jack, umezingua tena katika darasa la mahesabu. Umezingua tena.
finished your homework.
Alafu mnatakiwa mfanye homework.
Oh, fantastic.
Lakini nashangaa mmeweka pembeni kila kitu hapa, homework hamfanyi. Kwa nini? Maana tushafanya homework.
Remember,
Mmeshafanya homework?
We
Mkifanya homework yani maana yake mnafanya tena.
levels. After homework means after homework.
Yani after homework means after homework.
Play one.
Yani ndio hivyo. Yani after homework means after homework.
Mkishafanya mazoezi ya shule bado mnaendelea kufanya. Sasa kuanzia sasa hivi hakuna simu, hakuna kuchorachora, sio hakuna vitabu na hakuna kucheza game tena, na lazima nabeba kila kitu hapo.
Make iPhones, no
Hakuna iPhone, hakuna Xbox, hakuna YouTube, hakuna chochote.
works.
Lakini mama anambia mnatakiwa muishi katika mazingira ya kawaida sasa, sio mazingira kwenye game tu kila wakati. Mnashindwa kufanya kazi zenu za shule kwa sababu ya magemu yenu haya ya kizembezembe. Ndani ya kampuni ya Takara, maili 20 katika pande za Kono. Leo kama kuna ukorofi hivi ndani ya kampuni ya Takara. Huyu alikuwa ni mmoja kati ya wanasayansi ambaye anapatikana huko. Hii kampuni ya Takara ni kampuni yenye kutengeneza magame, tena magame makubwa ya Xbox, PlayStation na vitu vingine. Huyu jamaa akili yake kidogo haiko sawa hapa.
We've been at the forefront of innovation since 19.
Amepakia lift na kuna mahali alikuwa anakwenda, lakini huku akiwa anasikitika kama vile kidogo mambo hayako sawa. Sijui kwa nini anasikitika, anatikisa kichwa, mambo hayajakaa sawa ni kwa sababu gani? Ni mmoja kati ya watafiti wakubwa sana.
Oh, doctor.
Oh, doctor.
We are so pleased you could join us.
Bwana, tunashukuru sana na tunapenda ujumuike na sisi hapa.
Indeed we do.
What's this all about?
Sasa unataka kujua ni kitu gani?
Enough, Dr. Abel.
Utajua tu Dr. Abel muda sio mrefu ni kwa nini tumekuita. Anakuja na mtafiti mwingine.
Another meeting?
Ina maana huu ni mkutano mwingine? Si asubuhi tumeshafanya mkutano.
No.
Hebu kaa chini kwanza Nolan.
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 32 this morning.
Asubuhi ya saa 12, saa 12 na dakika 32. Hii ndio siku ambayo sisi tumekusaini kwamba wewe ufanye kazi tena hapa. Yaani kiufupi, kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya inabidi ukiache. Hatutotaka tena huduma yako katika kampuni yetu. Hamwezi mkaa serious. Jamani, hii program, hizo program zako zote tunazifuta kuanzia sasa hivi. Tumeweza kuona baada ya kuleta tija katika majukumu, wewe unazidi kutuletea hasara na matatizo ya kuonekana kampuni yetu inafanya mambo ambayo hayaeleweki. Kiufupi, kuanzia sasa kazi huna.
And yesterday's disastrous base.
Jana umesababisha matatizo makubwa katika majaribio yako.
Cleaning up your mess, no.
Sasa hakuna budi sisi kusawazisha kile ambacho ulikuwa umekifanya ama kufanya makosa.
That'll be all.
Sasa that be all. Uko chini ya ulinzi, mpeleke huyo bwana katika maeneo yako ya kazi, chukua kila kitu chako, alafu ondoka. Abebe vifurushi vyake, lakini majukumu ya kazi yote aache hapo. Lakini akasema nyie mko sawa. Hii game isingeweza kukaa sawa kama si huyu. Na huyu ndiye anajua kila kitu sasa kinachoendelea. Sasa kama akiondoka programu zinakuwaje? Akaambia naende tu bwana, hatumtaki tena. Anaondoka, lakini kuna kazi yake iko moja hapo katika mtambo. Bwana boss, sogea. Ambaye achana mimi. Bichwa kama nyanya vile. Katupa mzigo wenyewe. Kachomoa flash. Makusudi. Samahani nimekutukana, nimekwambia bichwa kama nyanya. Akaingiza flash katika mzigo wake. Alichokuwa anakihitaji ni kuiba kazi ambayo alikuwa tayari kashaitengeneza na ipo pale. Pale iko ndani ya kampuni wanaita Takara.
Didn't say goodnight.
Mama hata hajatuaga. Mama hajasema good night. Kwa mara ya kwanza mama hajawatakia watoto wake usiku mwema. Watoto walishangaa sana.
First dad, now
Alisema kwanza ilikuwa ni kwa baba na hatimaye leo kwa mama. Baba alitukasirikia na hakutaka hata atuage wakati wa usiku. Leo tena mama. Mama ametukasirikia, hataki hata kutuaga. Maana kitu ya hatari sana. Jioni inaingia na hatimaye usiku, na kunaonekana kuna mvua kali sana. Sasa huyu bwana mdogo amerudi kutoka kazini akiwa na vifurushi vyake vya kazi na ameshatimuliwa majukumu. Hatakiwi kufanya tena kazi. Nyumbani kwake kuna mitambo mingine, muda mwingine anakuja kufanya kazi hapo. Anaitwa Nolan Satamara. Aha. Kazi zake nyingine ziko nyumbani, alianza kuzifanyia majukumu. Sasa ile kampuni simemkataa, anataka kufanya kitu kimoja ambacho kitakuwa ni kikubwa, serikali yenyewe itamuogopa. Kuna mambo mengi alikuwa ameandaa bila kuiambia kampuni yake. Sasa anataka kutumia programu ambazo zilikuwa katika game aje kuzijumlisha katika mambo ya kawaida, maisha ya watu. Sasa subiri.
Si tumeamsha zile popo zile, tumepeleka kama vile maalien 10 juu ya anga. Sasa alien nataka niwatumie. Na hizi alien zipo kwa ajili ya mawasiliano. Sasa anataka aingie katika mfumo wa ile kampuni aongoze yeye zile alien. Lakini kila akiingia anatolewa nje. Anaambiwa subiri, huna mamlaka ya kuweza kuingia katika huu mtambo. Kila akiingia anaambiwa we huna uwezo wa kuingia katika huu mtambo kwa sababu yuko nje ya kampuni. Anasema subiri, mimi ndio bonge la haka, mwizi wa kwenye mtandao. Subiri, nafanya yangu hapa. Nolan, zima hayo magemu yako, unanisumbua. Mama anamwambia mtoto wake azime. Mama sikusikii mama. Anamwambia mama yake amsikii. Mama nipigie simu sikusikii bwana. Mtoto wake yupo katikati ya mchezo ambao anataka kuutengeneza hapa, mchezo hatari kabisa. Akabonyeza pap, tayari kashaingia katika mawasiliano ya simu, mawasiliano yote yale. Mara mtambo ulianza kujibu tofauti. Simu ilianza kujitengeneza vitu vya ajabu. Sasa na yeye anaenda kumwangalia mamake. Jaribio lake la kwanza linaanza kwa mama. Alipocheki anamkuta mpaka mama kaganda, anashindwa kufanya chochote. Anasema yes, mtandao wangu sasa umekubali. Muona jicho la mama lilivyo. Amewaingilia watu katika simu zao. Ukiangalia tu simu unalogeka. Asubuhi kumekucha, brother amuone. Brother kaenda wapi? Amka mida gani? Joy!
Mom!
Joy!
Joey!
Anamtafuta Joy ambaye ni brother na pia anamuita mamake. Haba niko hapa bwana mdogo, unaogopa nini? Mbona acha wenge? Mama yuko hapa, mbona simuoni? Na tumeshachelewa kwenda shule.
I'm probably at
Leo Jumamosi dogo, acha wenge. Leo Jumamosi hatuwezi kwenda shule. Sasa hakuna mtumishi yote ambaye anakuja kutuangalia hapa ama kutuchunga.
No.
Anasema hakuna. Mama kasirika, kaondoka, hata hajatuachia mfanyakazi. Mara nyingi Jumamosi kuna mtu anakuja kuwacheki hawa watoto wakati mama anaelekea kazini mapema sana, na huwa anarudi mapema kama saa 6 ama saa 7. Mama anaona kasahau kompyuta yake. Lakini mbona kama kompyuta ina mawengi?
Seems broken or something.
Kompyuta imeharibika ama ina nini? Mbona hata sielewi. Ule mchezo ambao tumeweza kuona katika simu ya bwana mdogo ambaye anaitwa Nolan, simu ya mama yake, anakuja gundua ama sisi tunakuja kuona mpaka huku.
Oh. What is that?
Looks like a drone.
Whoa. Did you see that?
Umeona eh?
Yeah, these drones are everywhere these days.
Anasema yeye nimeona. Lakini madrones ya ajabu ajabu. Si ya Kogo tu hayo. Ni watu wanausha drones zao. Walienda kumgongea mshikaji. Oe, nani huyo? Ni sisi, fungua mlango bwana. Ni jirani yao na anafanya kazi zake kunako garage. Oya, Z brother, inakuwaje wazee? Naona leo mmekuja kunitembelea sana, nataka nionyeshe mavitu ya ukweli hapa. Leo na bonge la silaha hapa. Yaani hatari.
Home alone?
Uko mwenyewe nyumbani? Anasema niko na bibi. Lakini si unajua tena bibi. Bibi naye anazinguaga, nimemwacha huko.
It was blaster creation.
Sasa hapa hii inaitwa new blasting. Nimetengeneza babake, inabastisha vibaya. Inawasha moto hiyo. Hebu piga hii picha hapo uone. Uhu, ikapuliza. Katika ile kupuliza inaanza kunyumbulisha.
Anyways, like I was saying, I've been experimenting with the modified vintage super sucker to create a laser-based mechanism for cutting grass.
Cutting grass.
Yeah, my dad's lawnmower takes way too long. But anyhow, midway through my experimentation, I discovered I might have something even cooler on my hands. Allow me to introduce the potato blaster.
Nataka niwatambulishe. Hii inaitwa Porero Blaster, yani Potato Blaster. Hii ni moja kati ya kazi ngumu ambazo babangu alizifanyia kazi. Sasa babake, ngoja niwekee kitu hapo. Ngoja niwekee kitu afu mbastishe. Hiyo inaitwa piga nazi babake. Piga hapo hivyo viazi babake. Hiyo inaitwa Potato Blaster. Inapiga viazi, viazi vinasambaratika vyote. Wow! Hey!
Why'd you say you guys didn't have a babysitter again today?
Sasa leo sitaki tena bibi awe ni baby tangu wala nani.
No.
Nimeshatengeneza mitambo babake, yani chochote kinachokuja mbele yangu na kiwasha moto. Sasa ajui bibi yake hayuko.
Anamtafuta bibi. Oya bibi, bibi uko wapi? Bibi. He, toba, bibi amuone.
I've never seen that before.
This is the same stuff that was happening at our house.
It must be another power outage, right?
Nah, if the power was out, we wouldn't be seeing this weird whatever it is.
Ajabu sana. Alafu anakuta vitu ambavyo alikuwa bibi alikuwa anaangalia, yani michoro yake ni kama ile michoro ambayo wameikuta nyumbani kwenye kompyuta mama yao. Yaani michoro kama hii na mavitu kama hayo aliweza kuona kwenye laptop ya mama. Sasa tena huku tena kwenye simu pamoja na picha, yani sio TV.
Somewhere either.
Mbona simu haifanyi kazi? Hamjalipa ni?
I don't like any.
Nasema hamna kitu kama hichi. Yaani TV kukataa. Simu haifanyi kazi.
For what? The top.
Hamna kitu kama hichi nyumbani kwetu, kila kitu kiko sawa bwana.
Something's wrong.
Lazima kutakuwa kuna kitu hapa. Hebu tujisaidie wenyewe tujue kuna kitu gani kinachoendelea.
You got a better idea?
Wameshindwa kufahamu ni nini, TV zimekataa. Alafu sasa simu haifanyi kazi, laptop ambayo iko hovyo. Sasa ngoja waangalie nje kuna nini. Wakachukua baskeli zao kila mmoja, lakini barabarani hakuna mtu. Hilo ni jambo la kwanza la kushtusha sana. Wamebeba pia na mitambo, wanajaribu kuangaza huku na kule, hamna mtu. Vipi, kuna nini?
It's like a ghost town around here.
Is there some sort of holiday that we don't know about?
Like what? Disappearing day?
Wakati ule basi moja kwa moja wakawa wanaendelea kuzunguka. Hapa wamekutana na mtu anatembea kinyonge huyo. Huyu bwana mdogo si ule mgeni ule Mwafghanistani, sijui Mpalestina huyu, sijui Mlebanoni. Sio huyu, afu tumesikia juagi kuongea Kiingereza huyo.
Hey, you go to Kono, right?
Oh yeah. I heard you got expelled from your last school and you don't speak any English. That true? Habla inglés.
Bwana, unaongea Spanish, unaongea lugha gani? Na nimesikia kwamba hujui kuongea Kiingereza. Mimi naitwa Jack.
That's my brother Joey and
Hapo ndugu yangu anaitwa Joey na huyu mwingine anaitwa Trevor.
Khalil.
Mimi naitwa Khalil.
Something strange going on today.
Kuna kitu ambacho hakiko sawa leo.
More than strange.
Tena ni zaidi ya kitu ambacho hakiko sawa.
It's all that stuff you got.
Sasa mbona mbeba mavitu haya? Mavitu ni nini?
For protection.
Yaani kwa ajili ya ulinzi tu.
Smart.
Basi sio mbaya. Mimi ulinzi wangu hapa.
Awesome.
Bwana bomba eh.
You guys headed to...
Kwa hiyo mnaenda shule?
Yeah.
Yeah.
Cool if I come with you?
Kama itakuwa poa niongozane na nyinyi.
Just be careful with those.
Fresh, lakini kwa makini na hiyo kitu yako. Maana yake sidhani kama itakuwa ni silaha ya kutosha. Ilibidi wambebe mshikaji, wakaongozana kuelekea huko shule.
My parents live in Lebanon. I live with my aunt. But when I woke up this morning, she was...
Anasema wazazi wangu wako Lebanon, mimi naishi na shangazi hapa. Shangazi yuko kitambo katika nchi.
Yeah.
Kwa hiyo nimekuja hapa naishi naye. Kumbe basi hakuna shida. Wanaelekea shule, lakini nimeona kama kwenye nyaya kuna shoti za ajabu. Wakavuka, wakaruka ukuta, wakaingia pande za shule.
Man, it's spooky seeing this place like this.
Bana, kuna tisha.
To come to
Unawezaje kuingia ndani katika shule kama hivi? Kwa sababu hamna hata mtu, shule imefungwa sijui. Mara kama drone ikapita. Phew.
Whoa.
Oh.
What was that?
Nini ile?
Another drone?
Naona drone nyingine, lakini sijaweza kuona drone kama ile.
Never seen a drone like that.
Yeah, like
Mbona drone inakimbia fast alafu sasa kama vile haina hata nani bwana.
Find out.
Ngoja kwa tugundue nini. Wakaweza kuweka kakidubwana chao ambacho kilikuwa kana kamera, wakaanza kukiendesha ili wapate kufahamu kuna nini, na hiyo drones ni drones kweli ama kuna kitu kingine cha ajabu.
Not yet.
Umeona chochote? Anasema bado sijaona. Wamepeleka kakidubwana chao ambacho kina kamera. Hii nini hicho bwana, kama kimepita fyu. Wanaulizana nini imepita hiyo?
What is that thing? Kitu gani? Oh, kapigwa shoti. Kamera ikapigwa. Ai, kitu kapita. Fiu.
That's gotta be a military drone.
Hii itakuwa ni droni ya kijeshi. Asiwaambie mtu baba.
No phones, no grown-ups.
Hebu angalieni sasa, hakuna mawasiliano yote. Hakuna mawasiliano ya simu, hakuna mawasiliano yoyote yale.
Who's that?
Huyu nani tena? Mwanafunzi mmoja tu anamkuta shule.
See that thing?
Wewe umeona kitu?
What thing?
Ipi hiyo?
That drone bird thing.
Drones, aliens, sijui mdudu wa design gani alikuwa anarukaruka hapa.
Man.
Hamna, sijaona kitu yoyote.
On.
Jamani, leo sio siku nzuri.
Olivia, right?
Don't ever.
Wewe unaitwa Olivia? Oya, usiniite hilo jina.
It's Ollie.
Naitwa Oli.
Yeah.
Ah, hamna noma basi.
You to school on a Saturday.
Oli, inakuwaje leo unakuja Jumamosi shule? Mazoezi.
I'm the only one who showed up.
Alafu ndo mimi mwenyewe ndo nimekuja.
All the girls.
Yaani ukuja kwa mazoezi, alafu hata ushangai kwamba hamna mtoto hapa shule.
This
I can afford to miss practice.
Kwa hiyo inakuwaje? Unajua mchezo ulikuwa ni wa kiume, lakini nimekuja mimi wa kike.
And teammates already want me to quit.
Wazazi wangu wenyewe wananikubali. Mara kitu ikapita. Fiu, ama mpira wake.
Last time
Na mimi napenda kujishughulisha na wa kiume na ndio maana niko hapa. Bana kitu ikapita tena, fiu, ikaja ikawagandia hapa juu. Kimerudi AC.
What's out of my shoe?
Jamani, angalia nani anaweza kushambulia huyo. Ni kitu ikadondoka chini, ikapiga pa. Hao wakaenda kujificha.
That is not a bird.
We, huyo sio ndege we. Kidogo kuondoka. Ilibidi aje kuangalia nini hii.
Careful, Jack.
Jack, angalia wewe, usije ukaumia. Kapigwa shoti sijui kaogopa. Aye bwana, hii kitu inaanza kuwakataa. Akakwepa. Tena kupiga box la unywaji pale.
Whoa, man.
Wow, wow man. Bwana, vinywaji vilitoka. Mama, mama, mama.
Attack.
Mashambulizi ya kimbieni. Aya. Huyu kakoswa. Mungu wangu.
Let's get it.
Sasa kilichobaki wakamate silaha kukabiliana nacho. Hakuna jinsi, ni kupambana naye tu huyu kiumbe. Hawajui ni kiumbe wa design gani. Binti anafuatwa. Wuhu! Binti ana mpira, kampa, kampoteza. Kajisi kizunguzungu.
Not ready for this.
Anasema I'm not ready for this. Siwezi kufa kizembe. Bwana, yule Mwarabu anafuatwa. Mungu wangu, anabetuliwa. Bahati nzuri anajua kupigana. Anafanikiwa kuingia ndani ya shule. Kidubwana kikavunja dirisha, kavunja mlango, kimeingia humo. Kumefunga. Wazee wa kazi wamekuja na mashine. Imejamu, haipigi. Dogo akafumua. Pa, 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 pa. Ilikuwa ni vumbi tupu. Kile kidubwana kiko vile vile. Oh oh. Wanakoa wao tu, lakini kidubwana bado kiko vile vile. Wanashambuliwa sasa. Yule Mwarabu ni aje kule, kwa sababu ndo kabaki mwenyewe. Kachomwa cheni. Utamtaka sasa. Utamtaka. Kile kidubwana kikamgeukia. Piga betua. Piga na cheni. Bado kidubwana kinakuja. Kakatia shoti bado kinakuja tu. Ilibidi wachomoke watoto hao. Na kidubwana kinakuja, au ikateleza. Bwana, kapiga chini. Dogo yupo katika hatari pale. Kidubwana kikakaa kwa juu sasa kinaanza mashambulizi. Kinataka kufanya mashambulizi, kinakuja kumponda, kinamponda. Bwana brother kaona hapana, haiwezekani. Mdogo wake atakufa. Kampa. Kule.
How you like us now, E.T.?
Bwana, anapenda kitu kama hii. Dogo kumbe yuko fresh eh?
Thanks, Joey.
Dude, careful next time.
Asante Joe. Muda mwingine uwe makini sasa. So unatembea tembea ovyo, unataka kuangalia chini. Sasa wanakuja kuangalia hii kitu ni kitu gani.
Whoa.
Wow. Kitu gani hii si wazee? Ai, short.
Everybody okay?
Jamani, kila mmoja yuko sawa?
I think so.
Yeah. Kila mmoja yuko njema.
Where'd you learn how to fight like that? Hey, yeah.
Jamani, umewezaje kupiga kama hivi? Sasa ilikuwa nampiga makareti manini makumfu. Jamani, kitu mara ikawaka. Alafu muda ulikuwa unaonyesha ni masaa 2 na dakika 1. Masaa 2 na dakika 1 ilikuwa ndo wameanza mashambulizi ama nini? Alafu anakuja kuona watu wote kama vile wamepelekwa sehemu moja wanashangaa.
Hypnotized.
Ase, kama vile wamelala hivi.
Mom.
Umemwona mamako hapo?
Their faces.
Sema yeye I can see, lakini sura zao kama unavyoweza kuona. Hawezi ona kama yule ni nani na huyu ni nani. Lakini unaona kabisa sura zao kama wamelogwa.
It's getting weirder.
Bwana, hii ni mbaya hii.
Is, but
Yaani hata sijui kitu ni kitu gani.
I'd be controlling.
Yaani hata sijui kwamba kinadhibitiwa vipi kitu. Labda wabebe kitu aende wakaichunguze huko. Huyu Mwarabu ilibidi akae pembeni ajisemee. Anasema siku zote iwapo kama mpiganaji anapata matatizo, basi lazima kishe anapambana bila kusita. Yaani hakuna la kuogopa, hakuna la kuhofia, ni kuwasha moto tu. Lido bwana wakalichukua wakaenda kulifanyia testing, yani testing ili wapate kuona ndani kuna nini. Mbona kama vile ni jellyfish. Kama vile ni samaki ambao wanakaa chini ya bahari, wanakuwa kama vile ni maua fulani hivi, kama jellyfish.
The technology is, but
Afu ndani kama vile kuna utambi, sio kuna tambi humu, sio spaghetti hizi. Ajabu sana.
tech like that before.
Alafu ndani kulikuwa kuna kama waya waya hivi.
Alien tech, right?
Sasa anaweza kaa ni alien tech, eh? Alien tech yani kwamba ni alien wa kutengenezwa kwa kutumia mitambo ya kiteknolojia. Oho, katika kubonyeza mavitu mengine yanaanza kutokea. Simu bado inaendelea kukorofisha.
Smartphones. It's like some corporations always spying on you.
Yaani kiufupi hata kama ukipiga wataanza kufanyia yani kama vile upelelezi fulani, yani fulani hivi.
Yeah.
Yaani wanasema spy on you. Kama vile upelelezi watakupeleleza kwa usijaribu kufanya chochote hapo. Tulia.
Where'd you get all this stuff?
Bwana, kitu mimi naipenda hivi vibaya mno.
Your
Acha nicheze cheze nayo.
It all started when my grandpa used to keep stuff here. He was an engineer. Big money, too. One day, he just quit.
Aliwafahamisha kwamba babu yake alikuwa ni mmoja kati ya wagunduzi wa hii mitambo kwa muda mrefu sana, na alikuwa anafanya kazi katika hiyo kampuni. Lakini sasa walikuja kumgeuka. Umeona? Kutokana na kazi yake kuwa ni nzuri, walimgeuka. Badala ya kumgeuka, sababu akaacha kazi. Na hii ni moja kati ya mitambo ambayo amekuja nayo nyumbani akawa anaiendeleza.
Mechanisms, I suspect.
Sasa na mimi ni kama vile nimechukua ujuzi wa babu. Niko vizuri, naendelea kufanyia kazi ujuzi wa babu.
The brain, everything seems to link back to it, but I just can't figure out what's powering the thing.
Lakini kila kiangalia huu mtambo, mbona kama vile waki? Una tatizo gani huu mtambo? Mbona kama vile hauko sawa?
What's the worst that could happen?
I don't know, we grow tentacles?
Haya, wako nyumbani kwa huyo mtoto wa kike.
Any of this stuff, dude.
Baada ya kutoka nyumbani kwa yule bwana mdogo, wamekuja nyumbani kwa mtoto wa kike. Anasema shangazi hayupo, mimi nitakaa hapa leo napiga msosi mwanzo mwisho.
To you, pancake.
Haya baba, nimekuleteni kitu anaita pancake. Mimi niko vizuri nye.
Pepper.
Hii ndio chakula gani tena hiki? Tokea mwanzo nimeshawaambia mimi sio mpishi. Kwa mimi nimechanganya changanya tu vitu vyote, si vinalika, ndio hivyo mkule.
They kind of look like
Bado huyu bwana mdogo anaendelea kuangalia atawezaje kupambana na hiki kiumbe, anawezaje kukiangamiza. Kichwa bado kinamuuma.
This is what Mom was talking about. You need to stop confusing make-believe with real life.
Anasema unajua nini? Cha kwanza tuache kuamini vitu vingine visivyoeleweka. Tuanze kuamini vitu ambavyo ni vya maisha ya ukweli. Sawa? Bwana mdogo anatakiwa kuzingatia hilo kwamba kwa sasa itabidi waache maisha ya ndoto, wapiganie maisha. Hapa ni Kono Aquarium, hapa ni kwenye satellite ya wale jamaa wanaitwa Takara, wale ambao walimfukuza kazi huyu bwana mdogo. Sasa bwana mdogo anakuja kuharibu mitambo kwa anataka kuwakomesha na anataka kuisumbua dunia. Yeye ndio kasababisha mpaka watu sasa hivi hawako katika mazingira mazuri, wako katika hali mbaya. Haijulikani wamekumbwa na majini gani, kwa sababu wote wanaonekana kushangaa, yani kama vile wameshikwa na bumbuazi, hawako vizuri. One hawa jamaa wameshikwa na bumbuazi, wametulia tu, wamesharogeka hao. Hao wote walikuwa wanachezea simu hao. Ukishika simu tu ama uko na kompyuta ama TV, chochote kile chenye kutumia network, umekwisha. Dogo anakuwa tayari kaingia katika mfumo, ukiangalia tu umekwisha. Na sasa anaingia katika mitambo yenyewe, anataka kuvuruga dunia. Kashakusanya watu wamekaa sehemu moja wote wa huu mji. Bwana, nitawakomesha hawa. Eti umenyima mimi kazi. Sasa nawavuruga. Nawavuruga, watanitambua mimi ni nani.
Kuna mtu pale. Jack. Hey, mamangu umerudi. Oh jamani, mtoto wangu.
Where were you? Mom, we've been looking everywhere.
Mama, tumekutafuta kila mahali tumekosa.
By the Velotrons and being
Tumeona kama vile umeshikiliwa mateka.
I told you to stop with those video games.
Mimi nimeshasema acheni kucheza michezo yenu ya video game na haya mambo yenu haya ya kompyuta haya. Muyaache na mavideo yenu haya. Lakini mama, tulikuwa tunakutafuta kweli tena. Tumeshindwa kujua uko wapi.
Storm.
Mimi mama yenu, mimi nipo, nilitoka kidogo jamani, nilikuwa nimetumwa kazini huko kwenda usiku kupeleka nini. Kakako yuko wapi? Sawa, kakako yuko wapi? Hii? Mbona mama yuko hivi? Mama, mama, mama. Mkono wangu mbona kama vile Tumba. Mama mara anatisha. Mama miguu yake imekuwa pweza. Kakurupuka katika usingizi. Dogo vipi?
About Mom.
Ah, nimeota mama.
You can't sleep either.
Ah, hata mimi mwenyewe nimeshindwa kulala.
We gotta find her.
Twende tukamtafute. Najua, lakini hatuwezi kwenda usiku. Eh? Trevor yuko wapi? Eh, bwana Trevor ametoka kitandani, yuko katika mtambo.
Found what?
Muona nguvu ya babake? Nimeweka nguvu humu.
What is it?
Sasa hiyo nini?
Some type of energy source.
Hii inaitwa type of energy source. Man made. Nimetengeneza mimi sasa. Hapa hii ni nguvu ya kwenda mbele. Baba, nitapambana na hao jamaa. Nimeongeza nguvu hapa. Sasa anajaribu kuangalia weakness iko wapi katika hivi vyombo, ahakikishe anaangamiza hivi vitu.
Dr. Abel, please report back to conference room 1 immediately.
Ni moja kati ya picha ambazo zilikuwa ni za muda za mwaka 1991 wakati akiwa na huyu mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni watu wa kwanza katika hii mitambo, ambaye ni babu wake na yule bwana mdogo anayetengeneza mitambo kule kukabiliana na hivi vyombo.
36 hours, Doctor. Why are those terror bugs still out there?
We're doing everything we can. Something is spreading.
Tunafanya kila kitu ambacho tunachokiweza, lakini kuna vitu ambavyo mawasiliano yake hayako sawa.
Contact former employee.
Anakuja gundua huyu bwana kwamba mawasiliano ni kama vile yamezibwa mahali na inakuwa ni ngumu kuyafikia, na kuna mtu labda huenda anafahamu frequency zetu, ameenda ameharibu kitu pale.
No.
Technology.
Najaribu kusema hilo, labda mnaweza mkanielewa.
There is no mechanism with which he could
Lakini hakuna mechanism yoyote ambayo inaweza ikavuruga mfumo wao.
Coming.
Ni nani kafanya huo utumbo? Nani kafanya hivyo vitu?
Secret lab was your responsibility, Doctor.
Sasa kila kitu wewe ndio utakuwa unahusika.
Us.
Wewe ndio utakuwa unahusika, haiwezekani.
Okay.
Okay.
Gentlemen, I think it's heads about
Mabwana na mabinti, kuna kitu ambacho hapa inabidi tukiangalia kwa makini sana. Tuweze kumjua ni nani huyu anayetuvuruga.
little bit.
Sababu lazima kama mnavyoweza kuona ulinzi katika mitambo yetu bado uko vizuri.
It was the great doctor here who
Lakini nagundua kwamba kuna kitu hapa kinaanza kutengenezwa nje ya kampuni yetu, na hichi kitu kinatakiwa, yani kinataka kutuvuruga sisi.
Let's employ
Kwa hiyo sasa sisi tusianze kuvurugana wenyewe kwa wenyewe. Hapa hakuna budi tuangalie kwa makini tunawezaje kukabiliana na hili jambo kiujumla.
the great doctor.
Wewe ni daktari mkubwa.
And you will
You must and you will handle Nolan. Sasa naomba mshughulikie Nolan, sababu hapa moja kwa moja Nolan ndiye anayetuchafua.
chapter
Nolan ndiye anayepambana na sisi katika hili.
in this little town where there's no
Bwana, vitu vimeanza kuonekana katikati ya hili jengo ama katika kizuizi kwamba kuna vitu ambavyo vinaonekana haviendi vizuri. Bwana mdogo amekamata moja kati ya zile mashine, anaendelea kuhakikisha kwamba hivi vitu anavipatia jibu. Wamewasha mtambo na kuonyesha kila kumbukumbu zilizokuwepo humo ndani.
Looks like a
Hebu subiri kwanza. Hizi ni kama pixel code map.
pixel code map.
Inaitwa pixel code map. Another game.
Car.
Hii wanaita Bacon no Chikara Chronicle. Boken no Chikara ndio nini?
Old Japanese video game.
Anasema ni Japanese video game.
Adventure Force.
Inamaanisha Adventure Force.
Just
Sasa bwana mdogo tayari kashapata kuona ile ramani, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo viko ndani ya game na anajua jinsi ya kucheza navyo. Game ya Chikara tayari alishawahi kucheza.
Na anaijua vizuri.
Click away the
Unataka kubonyeza hiki, alafu baada ya hapo unabonyeza hiki, basi mambo yanakuwa kama hivi. Na wanapata ramani.
information.
Alisema sasa umeona, hiyo ndio inaitwa real information.
Okay, we're
Okay, jamani, tumeshaweza kuona hiyo sehemu. Hiyo sehemu ndio tunapaswa sisi sasa kwenda kutoa msaada. Yes! Wanachoka.
Coming in at a collective 400 pounds, the baddest, maddest squad out of
Dogo ilibidi atangaze sasa wanakwenda wakiwa na mitambo ya kisasa. Hakuna kitakachoweza kuwashinda. Umeona mambo haya? Uhu!
Laser burners,
Dogo tayari kashatengenezewa.
and they do that.
Bwana, chini inabadilika inakuwa bonge la fimbo.
Boys out.
Mitambo imetengenezwa vizuri hapa. Sasa kinachobaki ni kuwasha moto tu.
Our
Unaona mambo hayo? Achi.
the master gamer, the master.
Sasa sisi tunakuwa the master, master gamer of the master. Tunakuwa ni wakali wao. Yaani sidhani kama kuna kiumbe anatuweza hapa.
Anything.
Dogo tayari kashatengeneza mitambo vizuri tu. Na kinachofuata hapo nini?
Utility belt.
Kinachofuata hapo ni harakati, ni kuwasha moto. Yaani bila. Hey, hey. Na wanabeba na viatu vyao vyenye uwezo wa kuruka.
All right, y'all.
Hapo sasa wakubwa tuwekeane tano. Wako mtu tano na wanapeana tano.
My grandpa's car.
Bwana, hii ni gari ya babu.
Like the
Ni 40 sijui 78 Cadillac.
engine.
Engine original, rangi ni yenyewe, yani sijaongeza chochote.
Oh, get out.
Yani zaidi ni kwamba hii gari inakimbia vibaya mno. Nani mwenye leseni ya kuendesha gari? Hamna mtu mwenye leseni.
I haven't gotten around to it yet.
Anasema hakuna mtu anaweza kutimiza miaka ya kuendesha gari. Kwa hiyo hamna mwenye leseni.
All good.
Hasa basi hamna shida. Sasa kama leseni hamna ya kuendesha, mimi niko na uwezo wa kuendesha gari kwa sababu nisheka mitambo.
Are you sure?
Wewe una hakika?
Nice.
Tusije tu tukapata ajali. Anasema, "Wa?
Little
Wewe unacheza na mimi wewe. Gari naendesha kwa kuendesha mimi mwenyewe hapa.
Ouch.
Basi nitaendesha mimi." Yes, wakaingia kwenye gari. Gari wakawa wamedesign kuitembeza kama kwenye game hivi.
Can this thing go any faster?
Jamani, gari haiwezi kukimbia faster.
But
Yaani inakimbia faster, unaweza ukapeperuka huko nyuma.
What's this do?
Sasa hiki kinafanya nini hiki? Hiki. Mara nyimbo ikaanza kupiga.
That's my grandpa.
Anasema hii ni nyimbo ambayo babu yangu anaipenda sana.
Nice.
Nice, nyimbo nzuri. Bwana huyu sijui nani Mwarabu huyu akaanza kuimba. Nyewe mnashangaa nini?
we have rock in Lebanon.
Lebanoni pia tunaimba rap, wewe vipi? Lebanoni nako tunaimba. Anaimba rap. Na anaijua hiyo rap, ni rap ya babu hiyo. Bwana kwa mtani kama unavyoweza kuona mitambo ya ajabu ajabu iliendelea kuwepo.
Oh, really? How do you turn down the music?
Huu muziki unasemaje? Bonyeza batani ya blue hapo. Si akabonyeza batani ya blue. Mama! Bwana gari inapaa. Gari inapaa. Binti anacheka. Wewe simamisha gari yako hii.
It still got glitches.
Wuku. Bwana mmoja huyu ndo peke yake kafurahi gari itembee. Hebu leta hii game. Polisi wanataka kutua hapa. Lakini sehemu walikosimama walipata kuona bonge la tobo. Imeandikwa Beach City Market. Sasa ngoja waingie humo, labda moja kati ya drones zimeingia humo na kutaka kuleta utafaruku mkubwa. Wanaendelea kutafuta watu ambao wametoweka kimeujiza katika mji huu. Watoto wakaingia humo ndani ili kuweza kuona kama kuna chochote kimefanyika. Ni sehemu wanakuuza vifaa vya kuogelea.
Oh. Aliens.
Kuna watoto wamepata kuwaona kama wawili. Hawa watoto wakajitetea, anasema kulikuwa kuna maalien. Na hii ilikuwa ni recording ya CCTV katika ile duka. Na kweli wakaanza kuona kile chombo cha alien kiliingia huku na kuanza kushuti watu.
Vending machine yesterday.
Alisema jambo limetokea jana. Walivamia hapa na sisi kwa tunakagua kagua tuweze kuangalia kuna nini.
Keep watching.
Na katika kukagua vizuri wakapata kuona kile kidibwana kina miguu. Au cheki kinavyokimbia faster.
How fast it is.
Hey, mbona kinakimbia faster hivi? Na panaonekana kuna mtu alikuwa anakuja kuchukua chukua vitu hapa. Mama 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 mama. Toba. Ay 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 ay. Huyu mtu aliuawa. Jamani, jamani, mmeona? Umeona hii kitu kilivyo? Mbona bala? Wakarudisha tena mitambo, ikaonekana kwa nyuma kidogo watu walikuwa wanachezea simu, walipokuwa wameingia wanaendelea kuchagua vitu. Sasa wote walikuwa na simu, ghafla bilivu.
Walisimama mara wakaanza kwenda, macho yakiwa yamebadilika kama vile wana tochi katika macho yao. What? Umeona? Yaani kila mwenye simu ilibidi aongoze njia mwenyewe. Na sio alikuwa anaenda wapi. Fundi mitambo akaendelea kurekodi, akaendelea kurudisha nyuma kilichojiri.
Look, that flash.
Umeona?
It's
Inaonekana kama vile kuna flash zimetokea katika macho yao, mwanga wa ajabu. Yaani flash fa.
Joey, this is just like what happened.
Anasema unajua nini? Hii ni chronicle wanaita.
Was using people's cell phones.
Yaani yote yule ambaye anatumia simu amepata majanga ama kuangalia TV.
Trying to
Alafu mimi simu yangu mamangu alikuwa ameichukua. Na hata simu ya kaka. Kwa hiyo sisi hatukuwa na simu, na ndio sababu wao ni wazima mpaka sasa. Kama simu ingekuwa nayo na pia wangeingia katika majanga kama hawa.
We're following. We're even following.
Sasa watakuwa wameenda wapi hawa? Hilo ndio jambo la kujiuliza. Wameenda wapi?
We need to think about this rationally. If cell phones are turning everyone into zombies, then how come we're all safe?
Sasa inavyoonekana kwamba kila mtu alikamata simu, alibadilika akawa kama zombi, akaanza kutumika na jamaa na kuelekea sehemu ambako hata wajui. Muona balaa? Hili ni balaa duniani.
Jack.
Jack. Jack, unaenda wapi?
Bro.
Ah, usiwe na haraka sana. Ngoja nikazungumze naye. Yaani hataki kusikia, yeye anasema anataka kwenda kumtafuta mama. Au anamvunja moyo.
Man, you okay?
Vipi? Uko poa?
My bad.
Unajua kakako hajamaanisha hivyo.
I can't believe he doesn't see it.
Unajua siwezi kuamini. Siwezi kuamini mamangu kama naweza nikamuona.
Nobody.
Alafu inaonekana kama vile hayuko serious. Na sioni kama nyinyi mko serious kweli. Yaani mnafanya kama vile vitu vya kitoto vile. Na wakati mamangu amepotea na mimi niko serious kumtafuta mamangu.
We all are.
Usikiza, wote sisi tunafanya hili jukumu kama unavyotuona. Mimi mwenyewe bibi yangu kapotea. Unafikiri mimi nimesahau?
And all that stuff just as much as me.
Lakini naona kama vile mimi ndo naumia zaidi.
It makes fun of me for it.
Na kila mtu nikimwona hapa kama vile anafanya utani, mimi nakasirika. Usikasirike, ni vitu vya kawaida. Sawa?
Didn't have it.
Didn't have what?
My cell phone.
Simu yangu.
On me yesterday.
Simu yangu unajua jana imechukuliwa, labda ndio kwa sababu mimi sikuwa na simu. Hakuwa na simu na ndio maana hajaingia katika matatizo. Huyu simu yake ilivunjika tokea jana, ndio maana hajaingia katika matatizo. Hao akakumbuka mama alichukua kila kitu chao, alizima TV, alichukua simu. Sasa mama huenda simu yake ama kompyuta ambayo alikuwa anaitumia ndiyo iliweza kumbadilisha. Wanakuja gundua wale ambao walikuwa wanaangalia simu kwa wakati huo walipata ushetani, ndio maana wao wakapona. Hao vijana walikuwa hawana simu, kila aliyekamata simu balaa lilimkuta. Hao hawakuwa na simu na ndio maana kulikuwa hakuna shida.
Sir.
Hey, mheshimiwa, tumeweza kuziona zile access zipo katika route namba 1, sisi tunazifanyaje? Drones zinaanza kuonekana zinarudi, zinaingia katika eneo la ulinzi la kampuni ya Takara. Na hizi ni drones zao ambazo jana walizifanyia kazi kuzirusha, na aliyezirusha alikuwa si mwingine yule bwana mdogo. Sasa huenda anataka kuja kuirudi kampuni. Na drones nyingine zinaonekana zinakuja upande wa mbele, nyingine zinakuja upande wa nyuma, na hizi drones naona kama zinakuja katika kampuni kutaka kuja kuleta madhara. Bwana, hili sio jambo la kawaida. Bwana, hii ni hatari sana. Na zinaingia katika ile jengo limeandikwa Kono Boy. Vijana wanaziona zile drones.
How many of those things are out there?
Jamani, kama nyinyi mmeona hivi viumbe viko vingi sana.
We gotta move.
Sasa tuanze tuni.
We're just
Tunaenda bila hata tahadhari, anaambia nyie tendeni. Mnaogopa nini? Si aliens yale. Na sisi tuna vyombo hivi. Naenda kupambana navyo. Yes. Wameingia ndani ya Kono Boil. Vile vifaa vimeingizwa huko. Naona kuna mtu alikuwa anaviongoza hivyo vifaa, kama si yule bwana mdogo Nolan aliyetimuliwa kazi na kampuni ya Takara. Na huko huko wameingia katika jengo lenye kufanya michezo mingi ya games na hata michezo ya kawaida ya kucheza ya kawaida, games za kawaida hizi za kuchezea na games za kawaida za kamari.
What does that mean? No one fully controls.
Sasa wanajaribu kuangalia kama kulikuwa kuna uwezo wowote ule wa kujaribu kushambulia kwa wakati mmoja vile vifaa vyote vikaenda na maji, lakini kutokana na wingi wa vile vifaa bwana, kama vile kuna ugumu wa kuweza kuangamiza vile vitu, sio itakuwaje?
You mean plotting like?
Nyie acheni uoga. Ah! Si wameonekana baba. Ai. Kumeshanuka. Wasipojitetea.
Wamekwisha. Sasa hakuna budi kujitetea, eh? Mambo hayo sasa. Atete.
I don't like social media, but this would be a dope post.
E bana, moto ndo huu hapa sasa unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Sio mchezo. Woohoo!
Turbo's attacking again.
No.
Terrabox imekuja kushambulia tena. Wanakuja kuangalia, wanakutana na mitambo yao inakuja kuwashambulia wenyewe. Haya, huko vijana wanaendelea kujitetea. Sasa dogo si akaona pikipiki ya game iko hapa. Akamwambia bwana mdogo, nirushie viatu vyako nipae navyo. Nirushie viatu hivyo. Anamwambia yule dogo ambaye anaitwa Mr. Trevor. Yes. Akakituma kiatu cha kwanza. Dogo avivae. Upande wa pili yule Mwarabu anaonekana kule anapambana.
Kids.
Nani hao? Akiwa anarekebisha mitambo yake sasa aanze kuiamsha, anashangaa kuna watu wanapambana na vifaa vyake ambavyo tayari kashavikusanya sehemu moja. Nolan anashangaa nani tena hawa wanaharibu habari zake. Sasa na ndipo akaamua kumtengeneza mmoja aje kumpiga huyu. Kuna deki udogo atakuja kumzoea huyu. Huyu ndio kiongozi wangu huyu. Sasa ngoja. Sasa kama anataka kucheza game na mimi ngoja. Wuhu! Dogo yuko vizuri. Anajua kuichezea cheni vibaya mno. Ampi nafasi kile kiumbe. Wuhu! Na kile kiumbe nacho kinapiga. Bahati mbaya akapigwa mtama. Chali. Oh. Kapigwa mtama. Tulia kuna dada yake kazimishwa.
Stupid kids are gonna
Watoto kuna kitu watakuja kuharibia kila kitu hapa. Ngoja sasa. Sasa acha niwamalize basi inatosha. Aliona kama ni mchezo, alikuwa anaonea huruma ili kuwatimua asifanikishe kile wanachotaka kufanya. Baada ya kuona wamedhamiria, sasa anaamua kufanya kweli ili kuwateketeza hawa watoto. Anataka kuwaua. Dogo wakati ule kapata piki piki, ameshavaa vile viatu, anataka kupaa. Ngoja nipaize vava. Hapa ni kupaiza tu. Viatu vinaruka hivi. Woohoo! Na anakwenda kutetea wenzie. Anaenda kutetea wenzake.
Me too. Sometimes
Dogo katoka sasa. Mpambano unaendelea kati ya drones. Anazigonga tu. Woohoo! Bwana mcheki bwana mdogo wako. Oh, Jack nenda. Oh. Kiatu sikikadondoka. Pikipiki chali. Hehe. Bwana hilo bala lake sio mchezo. Ni shida.
Do you think we could find a way to hack into his comms panel?
Sasa akauliza, hivi aliwezaje kuweza kuziona zile pano comms guard? Aliwezaje kuzijua hizi? Na mwisho wa siku akaamua kuingia katika mtandao wake. Dogo anaendelea kufanya mambo, akaitwa huko. Akaitwa na mkurugenzi ambaye alikuwa anafanya naye kazi kwenye kitengo kile cha Takara. Akamuuliza, bwana mdogo unafanya nini?
No.
Let me guess.
Nolan.
Board's asked you to
Ambaye wewe unataka kuja kuniuliza nini sasa? Naomba uniache. Nyie mmenitimua kazi, mnafikiri nitafanya nini na ujuzi wangu ni utupe? Haiwezekani. Nataka sasa niisumbue dunia.
You created. You extraordinary. Young man, your destiny should not end like this.
You and that stupid company never understood the potential of my creation. You never did. I mean, we could have repaired failing water dams. We could have prevented genocide without
Anawalaumu. Anawalaumu ni kwa nini? Ni kwa nini walimtenga tokea mwanzo?
No one potential.
Kwa hiyo aache afanye anachotaka kufanya yeye mwenyewe binafsi, wasimzingue.
Patience. See, that is the Whole problem with your entire generation is that you don't realize that you need to move fast and think radically in order to make actual progress in this world. And now, you think that you can just turn these off in a boardroom.
Anasema kitu kikubwa ambacho anataka kukifanya ni kuwafanya wasilale. Yaani mimi lazima niwakomeshe nyewe. Nyewe binadamu mmeniharibia sana life yangu. Sasa nitawafanya msilale.
By Takara Corp!
Sasa kuhusu hiyo kampuni yenu ya Takara, pumbavu zenyu, yani naivuruga yote.
Those Terraborgs and
Ame sasa usipozima hiyo mitambo tutakushughulikia. Unajitengenezea kesi tena kubwa ya kigaidi kwa kutumia mitambo ambayo sisi tuliitengeneza kwa ajili ya watu kuchezea game, wewe unataka kuitumia vibaya. Nolan, don't do this. Nolan, usifanye hivyo. Lakini Nolan hataki kusikia. Nolan anaambiwa asisubutu kufanya huo upuuzi, lakini Nolan hataki kuelewa. Hapo sasa bwana, mambo yanazidi kwenda. Dogo alibano na pikipiki pale chini, na zile drones zimezidi kuwa nyingi hapa ndani, zinamsumbua bwana mdogo, zinamteka. Oh, drones zote zile zinahamishwa na dogo naye yuko katika ile pikipiki, si itakuwaje? Jack anaondoka huyu, asipofanya gima bwana mdogo anaweza kumkosa. Palitengenezwa njia ya kuunganisha drones zote zitoke katika maeneo. Jack naye anajumuishwa hapo kwa sababu ameganda katika chombo kile cha pikipiki. Sasa atafanya nini? Bwana, vile vitu vilitoka nje na Jack atakuwa yuko hapo anaendelea kuzunguka. Wakatoka nje wajaribu kuangalia kama wanawezekana wakamsaidia. Labda waende walifumue lile dude kama kimbunga fulani hivi.
My job to look out for it.
Anasema hapana, ngoja mimi nifuate mpaka kule ambako hicho kimbunga kinaenda. Yaani ule mkusanyiko wa vile vitu vyote vilikuwa kama vile vimewekwa sehemu moja vikawa vinasafiri.
They're not.
Sasa Jack kachanganywa hapo kwa sababu alikuwa katika pikipiki ambako kilikuwa ni mfano wa chombo cha drones. Da.
What's worse than aliens?
Sasa watafanya nini? Vile vitu bwana ni zaidi ya aliens. Anasema nikwambieni kitu. Hawa jamaa wametengeneza kwa big technique.
Smart.
Yaani wametengeneza kwa mitambo ya kisasa. Yaani mitambo inakuwa ni ngumu kweli kweli kuweza kuzuia.
These tech companies don't answer to anybody.
Anasema nikwambieni kitu. Yaani hizi teknolojia ambazo zimetumika katika hii mitambo ni ngumu.
Need
Yaani ni ngumu, yani ni ngumu hata kuweza kushughulikia hili jambo. Yaani ni ngumu kusema kweli.
all the time, and if something goes wrong, we're just supposed to sit back and take it?
Whack.
You said it. Not this time. This time, they messed up the wrong experiment.
Ngoja wajaribu kuangalia kitu kingine sasa. Kwa sasa hivi imekuwa ni ngumu kuweza kupambana na hii kitu. Kwa sababu teknolojia yake imekuwa ni ngumu, ye hawezi kupambana nayo.
It's disturbing to see such raw willpower.
Inavyoonekana huyu bwana mdogo anatengeneza nguvu moja kubwa sana. Na hii nguvu anaweza kuja kuitumia kwa upande wetu ikatuharibia. Anaonekana anatengeneza radi itakayekuja kuifumua ulimwengu ama dunia. Sasa waangalie kwa makini sana, huyu dogo atakuja kuharibu maisha ya watu.
I don't see him anymore.
I think we're going the wrong way.
Just keep riding. We can't fall.
Wanajaribu kumtafuta wapi ameenda mshikaji, haoni mtu. Haoni mtu.
We might.
Sasa wapi ameenda huyo? Hatajulikana ameenda wapi.
Ways.
Sasa tunawezaje kuwasaidia? Imekuwa ni ngumu kuweza kujua wapi wameenda.
Look. What is that?
I think that's the old aquarium.
Wanaendelea kumtafuta bwana mdogo, Na vile vifaa vililetwa mpaka hapa. Alikumbwa na vile vifaa mpaka akaja hapa. Sasa hapa anakutana na alien wengine wanapikwa, wanatengenezwa hapo katika machupa maalum. Hawa wanaitwa Tarabox.
Tarabox?
Tarabox ina maana ni wale maalien eh? Kuna mtu kamgusa. Oh oh. Dogo sikiingia katika kampuni. Hii kampuni walinzi wote wamekuwa ni mazombi.
The city shut it down a few years ago.
Anasema babu alikuwa anafanya kazi hapa miaka iliyopita, lakini alitimuliwa kutokana na uwezo wake mkubwa.
Little
Waliona hafai, yaani kwamba hafai huyu babu kuendelea kutengeneza vifaa hapa ndani. Yaani kiufupi walikuwa wamemletea hila tu. Sasa kama tunaweza tuingie ndani tujaribu kusaidia. Dogo atakuwa ameingizwa ndani huko. Walinzi wanatumika na yule bwana mdogo, yaani yule ambaye sasa hivi ile mitambo yote kaikamata yeye. Sasa anawaongoza kimitambo, hawajielewi. Amefanikiwa kumkamata Jack.
Who are you?
Wewe ni nani?
And what are you doing?
Na umekuja kufanya nini hapa? Nakuuliza.
You made the Terrorborgs.
Ina maana wewe ndio unatengeneza Tarabox?
I did.
Alisema ndio, mimi ndio nawatengeneza. Kwa nini?
The will of many, the vision of one.
Anasema anataka kuwatengeneza wengi, anataka kuikamata dunia.
Right. You did use cell phones to brainwash everyone.
Ina maana wewe umewafanya watu wamechanganyikiwa. Yaani umefanya brainwash. Wewe ndio ambao umeweza kuzima simu za watu, ukawasha mitambo ya ajabu ajabu, watu wakiangalia simu wanachanganyikiwa. Yaani umewafanyia brainwashing. Yaani ni brainwashing. Bwana mdogo usiongee sana kwa sababu hujui nimedharaulika vipi katika serikali yangu, nimedharaulika vipi katika moja kati ya majukumu yangu.
Master of my own
Sasa nimeamua kutengeneza na mimi mtandao mwingine ili niwaonyeshe kwamba sijakosea na wala sijabahatisha kufanya nilichokifanya.
reputation. Society. An ultimate tool. A tool that will make me unstoppable. It's very exciting.
Kwa hiyo alichokifanya kwa upande wake kilikuwa ni sahihi kabisa, kuwaonyesha kwamba anaweza, na wamefanya makosa kumtimua, anataka kuwakomesha. Yeah. Kwa hiyo tulia hapo, nakupa adhabu kama wengine ambao watakuja hapa kuniletea ujinga, nitawapa adhabu na wao.
Come on.
Strange equipment for an aquarium.
Where could Jack be? What for
Wamepata kuingia ndani, lakini wanakutana mavitu ya ajabu ajabu, hawajui njia gani watapita, wapi mdogo wake atapata kumwona. Lakini anamwambia usijali, mimi niko na wewe, tutapambana mwanzo mpaka mwisho, tutajua ni jinsi gani ya kuweza kupambana na hivi viumbe, usiogope.
Sick. Time to find your brother.
Look, angalia, kuna watoto wameingia katika ile kampuni. Watoto wamekuja kufanya nini hapa?
I don't know, but find a way to communicate with them.
Sijui, lakini labda tutafute jinsi ya kuweza kuwasiliana nao.
We hope.
Labda wanaweza kutoa msaada wa kile ambacho tunataka tukifanye kule ambako Jack ama nani huyu Nolan ameweza kushikilia. Sasa unaona bora watumia watoto. Hey! Hawa walinzi anawachapa bwana mdogo. Yuko vizuri.
Mama was right. I never should have quit karate.
Anasema mamangu yuko sahihi, mamangu alisema nisijifundishe karate. Aisee, umewafumuaje hawa?
Joey!
Jack!
Joey, listen. This guy makes these things. They're called Terrorborgs. He's gonna do something big.
I'm sorry that I doubted you, Jack. I'll always be there for you.
I'll always be there for you too.
Jola! What does that mean? It means let's move!
Yes sir.
Bwana, mambo yameanza. Sio mchezo. Wanakiwasha vijana. Wana mitambo kuhakikisha kwamba mitambo inafanyika vizuri. Yes. Lazima wawashe moto. Wow, ile helikopta si pigipigi imesimama sasa. Dogo akaileta mpaka hapa. Sasa niitumie hii pikipiki.
No idea.
Oh oh. Ngoja, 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 ngoja. Umepata kona drones moja inatetemeka hapa inapiga shoti.
What are you doing?
Wewe unataka kufanya nini tena hapo? Kwenye mitambo.
Come on.
Ndio kumenoga. Hao wako upande wao wenyewe.
Who's this guy?
Huyu jamaa nani?
I think he's trying to tell us something.
Kama vile anataka kutuambia kitu. Halo, halo.
Hello, can you hear?
Mnanisikia? Mnanisikia?
Yeah, we hear you, man.
Ndio tunakusikia. Sema mzee, unasemaje?
Children, my name is Dr. Lawrence.
Jina langu naitwa Dr. Lawrence Sebo.
So you need to listen to me very
Sasa naombeni mnisikilize vizuri.
We're all ears, Doc.
Sema sasa, unasemaje?
Cono Beach has been placed.
Sikiza niwaambie kitu. Watu wote watakufa sehemu hiyo ambako nyinyi mpo.
What does that even mean?
Unamaanisha nini?
We believe they are all
Kwamba kuna mtu ambaye katengeneza mifumo hapo ya ajabu ajabu inataka kuua kila mmoja.
And you
Sasa nyinyi ndio ambao mmekaa hapo, mnaweza mkatusaidia. Inabidi tuwape taarifa ama uongozi mtakaoweza kuutumia kwa ajili ya kupambana na hicho kiumbe.
Now what?
Now what? Nini tena?
Break the signal and wake up the people. Once we do, within an hour or so, you're
Sasa tunataka signal hizi zije kwa upande wetu. Tawafahamisheni jinsi ya kufanya ili hizo signal zije upande wetu, kwa sababu huyu jamaa ametuzuia sisi tusifanye hii chochote katika mitambo. Yeye ndiye ambaye anafanya hiyo mitambo ifanye kazi.
Your
So umeshanielewa mpaka hapo?
time is running out.
Muda unazidi kwenda, kwa hiyo nyinyi ndio msaada mkubwa kwa upande wetu.
No, you must find and remove the command drive.
Sasa naombeni mtafute sehemu ambako iko command drive, muichomoe hiyo command drive ili isije ikafanya kazi.
Inside that lab.
Wakamwambia sawa mzee, tutafanya hilo jukumu mzee.
We better split up. There isn't much time.
Sasa sikiza, tugawanyike. Wewe pita huko, mimi nipate huko. Sasa kila mmoja anaenda kwa njia yake ili wapate kuwa na command drive. Wenzake wanakuja. Mama wanamgonga. Bahati nzuri woo, kakwepa. Yaani hapa ni kuteleza tu. Bwana Ibomba amemshika mkono, wanasepa naye. Woohoo! Yaani sasa wanifumua tu hii mitambo baba. Sasa aende kunako chumba achomoe kitu kinaitwa command drive. Lakini hapa ndo apangilike sasa. Ameshaona hii command drive iko hapo. Anarekebisha viatu vyake. Hapo atapita kama kishada yani. Anarudi nyuma apite kama kishada. Woohoo! Kapenya.
Kobe.
Kobe. Yaani amekuwa Kobe. Amekuwa Kobe Bryant. Sasa hii kitu bwana kashachomoa. Mitambo yote imezima. Hiyo ndio inaitwa command drive. Mara kingola popo. Hawa jamaa ule uchawi ukawa umeondoka.
They did it.
Wameweza.
They did it.
Wameweza.
The signal has been
Signal sasa imerudi huku kwetu.
All right.
Signal ule mshenzi imeshavunjika, imeshaharibika.
No.
We did it. We did.
And remember, Doctor, this ever happened.
Lakini kumbuka daktari, None of this ever happened. Upuzi kama huu usije ukatokea tena. Woo!
Is that it? What happened to the rest of them?
Bana, tayari huko mitambo imeshavurugwa. Anasema nimeua. Command drive hii hapa hii. Nimeua kila kitu.
Kuna bei vifaa vyote vimeshakufa na bei vifaa vyote vimeshadedi. Lakini ule mwenyewe je, itakuwaje? Yule jamaa yuko wapi? Mzima ama anafanya nini sasa hivi? Inabidi wamtafute.
What is this?
Hii nini tena?
Working with something.
Wanajiuliza, wameingia katika chumba ambacho jamaa alikuwepo muda sio mrefu. Wanaulizana hiyo nini? Kuna baba lao. Alafu jamaa ndio anaongoza kwa remote. Sasa nyinyi vijana mmeleta shobo, mmekwisha. Hamkujua kwamba ndani na mtambo mwingine. Uhu! Hebu waone kama wataweza kupambana naye. Ile kugusa tu kapigwa na shot. Hihi! Huyu naye anajaribu bahati yake kama ataweza. Ana mitambo kama yote akapigwa. Piga! Yaani kila akipiga ni kwamba kama kuna uzio hivi. Kiasi kwamba hizo silaha hazimfikii. Eh bwana. Bara duniani shoti kila mahali katika jengo hili. Jengo likaanza kupata tirafu. Jengo likaanza kudondosha nondo. Bwana mdogo anapiga pale chini lakini dogo anaanza kupiga mahesabu yake. Joy! Nimepata wazo. And be ready. Dogo kapata wazo yeye mwenyewe binafsi. Hebu tuone kama wazo lake litafanya kazi. Hakuogopa, anakwenda na pikipiki yake. Akaweka bomu lile lenye nguvu, alafu ikakaa pembeni, ile inaenda kupasua pale. Kaboom! Piga hapo hapo. Kama ulinzi hivi utakuwa umekufa kidogo. Yes. Ulinzi ukawa umefunguka pale. Kitu kilipigwa. Miali ya ajabu ilianza kuonekana pande zote za pwani. Kwisha babuji. Mtambo wake kwisha. Ashafanya kazi wanaume. Mtambo kwisha. Ase, dogo umeweza. Uko vizuri. Yaani umetupa mawazo na mawazo imesaidia. Kabum. Abana kila kitu kikaa kimeharibika. Sasa kilichobaki ni kurudi nyumbani. Tushamaliza kazi. Wameshamaliza majukumu. Wameshatetea umma. Uhu, sasa kilichobaki ni kucheza. Ewane. Kazi nzuri sana wamefanya wakina Jack. Lakini huyu bwana mdogo huyu asikubali kushindwa. Alitoroka. Amepata moja kati ya kifaa ambacho kilikuwa kimetoka katika zile drones. Aliamua kutokomea sehemu kusikojulikana. Anataka kwenda kulitengeneza jeshi lake tena upya. Anajua mwenyewe wapi ataweza kufanya miujiza yake. Sijui atafanya nini, mimi sielewi.
Jack, wake up.
Jack amka. Jack.
Mom?
Mama?
Mom!
Mom!
Hey.
Mama umerudi? Hey.
Oh, whoa.
Whoa.
Mom abuse.
Hey, mamako jamaa unataka kumuumiza. Hakuamini mamake kama amerudi. Kwa kweli mama huyo hapa. Mama karudi, mama ni mzima. Alice kama ndoto, lakini kila kitu ambacho alikuwa amekiona kiko sawa. Mwana dudu lake ile hapa limeharibika vibaya mno. Wow. Ametetea dunia. Safi sana. Mbona ulikuwa nami kipindi chote, niite DJ Mark, niite G Machine kutoka idara ya RTG Production, kama cows, kama dawa, kama kawaida. Tunamaliza kitu kama hivi kutoka ndani idara ya RTG. Yes sir.